Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14, nasoma kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli kawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu na pamoja na mboga zenye uchungu, kwa lugha nyingine mnafu, zile mbichi wala ya kutokoswa majani, bali imeokwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Nami na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ni ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu ya Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Amen. Tukae. Hallelujah. Siku ya leo tulipatana pamoja na watumishi wenzangu ya kwamba iwe ni siku ambayo tutawakumbusha washarika umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka ya viumbe hai. Naomba Roho wa Mungu anisaidie niweze kuongea simple na iwe clear. Miungu yoyote inaimarisha mahusiano yake na wanaoiabudu kwa maagano. Na hakuna agano lenye nguvu kama agano la damu. Nguvu ya agano la damu ni uhai. Sifa ya tabia, mambo ya muhimu ya kujua kuhusu damu. Damu kwa biolojia yangu, kwa sayansi yangu ya olevo, kama nakumbuka vizuri, damu inatengenezwa katika mifupa. Ikitoka kwenye mifupa inaenda kwenye moyo. Haiendi kutembea kwenye moyo. Ikienda kwenye moyo inaenda kuchukua oxygen. Oxygen inatoka kwenye mimea, inavutwa na pua, inaingia kwenye mwili, inaenda kwenye mapafu. Ikifika kwenye mapafu inachukuliwa oxygen, hii pumzi tunayovuta, inachukuliwa kwenye mapafu, inapelekwa kwenye moyo. Ikifika kwenye moyo inabebwa Na red blood cell, chembe hai nyekundu za damu. Alafu inazungushwa mwili mzima. Nini kinazungushwa? Ni oxygen. Ikishindwa kufika sehemu yoyote ya mwili wako, ule pale mahali ambapo oxygen haifiki panakosa uhai. Kwa pakikosa uhai panakufa. Dalili ya kwamba hapo mahali hakuna oxygen pamekufa, utasikia ganzi. Ukisikia ganzi, maana yake oxygen haijafika hapo. Oxygen inafikishwa hapo kwa kupitia damu. Oxygen ni nini? Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 63 kama sikosei, Biblia inasema Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Lile neno roho kwa Kigiriki limeandikwa ni pneuma. Pneuma tafsiri yake ni spirit, lakini tafsiri yake nyingine ni wind, upepo. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa ni limwili lililolala chini, akampulizia upepo, anasema akampulizia roho. Kwa oxygen ni roho. Alipopumuliziwa roho, yule mwanadamu akawa nafsi hai. Hallelujah. Kwa hiyo uhai wa mwili, Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 11, uhai wa mwili u katika damu. Uhai wa mwili u katika damu. Yaani kwa tafsiri nyingine, oxygen inayosababisha mwili kuishi iko katika damu. Anasema naye amewapa hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho wa nafsi zenu na roho wake. Hallelujah. Kwa hiyo thamani ya damu imebeba uhai. Aza ukienda kwa mganga wa kienyeji atakwambia, ni rahisi kuambia leta milioni kwa sababu anajua unazo, lakini atakwambia leta kuku mweusi. Ni rahisi kukwambia leta sijui kitu gani, lakini atakwambia leta mbuzi. Juzi nilikuwa naangalia kwa habari ya Freemason. Sasa sijui wale jamani wa kweli au ni waongo. Jamaa mmoja anajitangaza hapo jinsi anavyoingiza watu kwenye Freemason, nikawa namfuatilia, akaonyesha hilo li madhabahu lake. Ukifuatilia na utaona jinsi ambavyo sijui kina nani hao, sije nikataja jina la mtu hapa. Akaonyesha ile madhabahu lake. Akasema sasa hii kitu ili ifanye kazi lazima tutoe sadaka hapa yenye uhai. Amebeba limbuzi leusi pale, akalichinja pale kwenye ile. Mimi naangalia tu, najaribu ku relate huko kichwani. Akasema sasa hivi bwana, Freemason ya sasa hivi sio ya kutoa watu sijui wazazi wako sijui ni sasa hivi tunaenda na ni mbuzi. Lakini nikawa najaribu kujifunza kwamba hakuna madhabahu yoyote inakuwa na nguvu zaidi ya kiwango cha kafara inazopokea. Hallelujah. Na hii system sio ya shetani, ni ya Mungu. Kwa shetani amekopi. Mungu ndio wa kwanza ameanzisha mfumo wa kutaka damu. Sasa shetani usisahau alitaka kujifanya Mungu. Kwa hiyo mpaka na kesho focus ya ibilisi ni ku take over, ni kuchukua ile heshima ya Mungu. Kwa ana apply principles zile zile, kanuni zile zile za Mungu kuinua mamlaka yake iwe na nguvu kuliko mamlaka ya Mungu. Kwa ndio maana ibilisi atakuwa ananena na wachungaji sasa hivi. Wanapuliza puliza watu wana hapo, nisiongee sana sije nikamkosea Mungu, lakini wako wachungaji, wako mitume, wako manabii wa shetani. Na hao wa shetani wako wana nguvu pengine kuliko wale ambao wanamwabudu Mungu wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu ni mashindano. Sasa haya mashindano, kinachompa shetani neema ya kuwa na nguvu ni kwa sababu yeye anapata sadaka kuliko Mungu aliye hai. Kwa madhabahu yake inainuliwa kwa nguvu kuliko madhabahu ya Mungu. Tukiuliza hapa hivi mfano, Idadi ya watu ambao wameshapeleka wanyama kwenye madhabahu za waganga hapa inawezekana wakawa ni wengi kuliko idadi ya watu ambao wameleta wanyama kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa ndani ya kanisa ambalo watu wameabudu sehemu nyingine wakapeleka sadaka huko nyingi kuliko ya Mungu, wakishakuwa wengi kuliko wale wa Mungu, hapo mahali Mungu kufurukuta ni ngumu ukilinganisha na ibilisi kufurukuta. Kwa nini? Kwa sababu nafsi za hao watu, Biblia inasema hivi, usisahau nikwambia, uhai wa mwili u katika damu, naye amefanya upatanisho wa nafsi zetu na roho yake kwa njia ya sadaka ya damu. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaenda kwa miungu mingine yoyote akapeleka damu, ameipatanisha nafsi yake na hiyo madhabahu alipotoa hiyo damu, na hiyo miungu hapo alipotoa hiyo damu. Kwa hiyo huyo mtu akija hapa amekuja kiwiliwili, lakini nafsi yake haipo. Kwa nini? Kwa sababu hajatoa kiumbe chenye uhai ndani ya hii madhabahu anayoiabudu. Kwa hiyo ametoa kiumbe chenye uhai kule, kwa hiyo moyo wake na nafsi yake iko kule, na wale ndio wameshika remote huko, amekuja tu. Kwa maisha yake yako controlled, yanaremontiwa na kule, huko amebaki kiwiliwili. Hallelujah. Kwa hiyo ukitaka kuinua mahusiano yako na Mungu unayemwabudu, lazima uongeze kiwango chako cha kumtumikia kwa sadaka. Kiwango una invest mali yako, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake unapokuwa. Kiwango unawekeza mali yako, achana pamoja na pesa na nini. Kuna mtu anasema si nilete tu pesa kwa sababu naleta pale mbuzi, saa nyingine haiuzi bei ninayotaka. Kwanza lazima ujue kitu kimoja, Mungu hana shida na pesa, wala Mungu hana shida na mbuzi, lakini Mungu anafungwa na kanuni alizojiwekea yeye mwenyewe. Narudia, Mungu wetu tunayemwabudu hana shida yoyote, wala huwezi kumsaidia. Ndio maana hata ukizira, ukisema sifanyi, ukisema ni ujanja wao, bado maisha yataenda. Kwa nini? Kwa sababu hutegemewi wewe. Lakini Mungu ana shida na nafsi yako na moyo wako, kwa hiyo anakujaribu kwa njia ya matoleo. Lakini katika hayo yote anayoyafanya, anayafanya katika formula. Na Mungu kwa kuwa ni Mungu mwaminifu, hakiuki hata siku moja sheria aliyoiweka. Kwa kama sheria ameweka ni kutoa kwa mfumo huu, yeye anakukumbusha kupitia watumishi wake. Alafu atatembea kwenye mfumo. Akikutana na wewe kwenye mfumo, umeula. Akikutana na wewe uko nje huu mfumo, imekula kwako. Hallelujah. Kwa hiyo upaswi kumkadiria Mungu kwamba nibadilishe ili Mungu apate pesa. No. Sadaka, ukiamua kutoa sadaka, unajua maana inaitwa sadaka kuteketezwa. Unaenda pale unachinja, unachoma, wewe unakaa tu unaangalia hivi, moshi utaenda hivi au utaenda hivi. Maana yake sadaka ni kitu unatupa. Unasema nimempa Mungu, hutakiwi sana kufuatilia sijui imeendaje, imefanyaje. Huo mfumo tumejiwekea sisi, japo ni mfumo mzuri kwa ajili ya kusaidia kwa maendeleo ya kanisa, udhibiti na usimamizi mzuri wa mali ni pamoja na sadaka. Lakini kimsingi kwenye ulimwengu wa roho na kimsingi kama mtoaji mzuri, tunatakiwa ujifunze kuamini sadaka yako umeachilia kwa Mungu na uamini ya kwamba hiyo ni sadaka. Kwa misingi ukifanya hivyo hauhitaji sana kusema anabadilisha anafanya nini. Hallelujah. Sasa wengine watasema sasa si damu ya Yesu tayari, damu ya Yesu si ishatolewa. Kitu nikwambie cha muhimu ukijue, Mungu ni wa huruma, lakini Mungu ni mgumu kusamehe kuliko mtu mwingine yote. Mungu hatoi msamaha kirahisi. Hallelujah. Tunapomtenda Mungu dhambi, Mungu ni mzito wa kusamehe. Na jinsi ambavyo Mungu ni mzito wa kusamehe, na miungu mingine kadhalika hivyo hivyo. Kwa hiyo kuua au kuchinja ni sehemu ya kuondoa hasira kwa kuua kitu kingine. Wale ambao mlizaliwa zamani, wale ambao mnafahamu kidogo mambo ya mila, Ni kwamba mtu akishika panga akisema naua, anatakiwa afanyeje? Kama hujui, anatakiwa muonyeshe hata mgomba ukate. Na wengine hawajanielewa. Yaani mwanaume akichafukwa anataka kuua mtu, inatakiwa akate hata mgomba. Watu wengine bado hawajanielewa. Yaani inatakiwa akate, yake unanielewa? Ndio maana Wameru mlikata ile migomba yote. Sio ile ni spiritual. Wameru kukata migomba haikuwa jambo tu la kijingajinga. Yaani walikata ile migomba wakaona hapa tushashusha shingo za watu wote. Kwa hiyo at least wakarudi nyumbani sasa vifua vimeachia. Na kama wasingekata ile migomba hali ingekuwa mbaya. Sasa ile ni kanuni, ni formula ya kiroho. Kwamba hasira imefika kwenye climax fulani, haitakiwi ishuke mpaka ipate kitu cha kushusha. Sasa na miungu iko hivyo hivyo. Kwamba Mungu anapokasirika anataka kuua watu, aletewe tu hata ng'ombe hapo ife hivi mwage damu, ajiridhishe kwamba okay, sijamwaga damu za hao jamaa lakini damu imemwagika. Hallelujah. Sio unanielewa? Hivi watu mnafikiri kwamba Mungu aliisamehe dunia? Mungu hakuisamehe dunia. Alitafuta kitu akakiadhibu kwa niaba ya dunia. Kwa Mungu aliadhibu dunia kwa kuadhibu mtu mmoja. Kwa Yesu anapoteswa mateso ambayo hakuna mtu mwingine amewahi kuteswa, ni kwa sababu hasira ilikuwa kubwa ya kuua dunia nzima. Akatafuta hapo kikafara kimoja, akakiangushia ile hasira. Kwa hiyo hakusamehe. Hakusamehe, aliangamiza mwingine, wengine wakapona. Inataka kufanana kidogo na wale wa Meru walivyokata ile migomba. Akarudi akapumua. Sasa kazi ya sadaka ya viumbe hai ni kutetea uhai wa watu ambao hawapaswi kuishi kwa sababu ya maovu yao. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kuna saa hatuna sifa ya kuishi, lakini tunahitaji kutafuta huo uhai kwa kupeleka uhai wa kitu kingine. Haleluya, haleluya. Hujanielewa vizuri, ngoja nikueleweshe. Unapoona Wachaga wanaenda kwao kutambika, mfuatilie huyo mtu anaenda kutambika. Unaweza kukuta amepata ajali mara tatu, mara nne, mara tano. Anaambiwa miungu ya kwenu inataka damu. Inataka kuchukua damu yake, anaipelekea damu ya mbuzi. Na wanapofanya katika imani, wakirudi panakuwa pametulia. Sasa kizazi tulichonacho sasa hivi hakijajua kujiunganisha madhabahu na madhabahu kwa hiyo sadaka. Kutoa sadaka ya kiumbe hai ni kupeleka kilio cha familia, kilio cha mtu, kukipeleka madhabahuni. Pesa haziongei. Na unapoleta sadaka hapa inakuja ikipiga kelele. Maana ile sadaka inaweza kulia kwa niaba yako. Unapoleta sadaka ya kiumbe hai ni kujiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Rafiki zangu, wewe umefanya mara ngapi? Hao Waisraeli nawaambia Mungu huwa hasamehi. Na Mungu alikuwa amekasirika maana saa ya watu wake kutoka utumwani kwa imefika. Sasa hasira ya Mungu huwa ina tabia moja ambayo sio nzuri sana. Akishuka kupiga mahali, unaweza kupigwa na ambao hata hawakustahili kupigwa. Kwa alipokuwa anashuka Misri, kwa Mungu anavyojielewa, aliona nikishuka hapa Misri naweza kujikuta nimetandika huko mpaka wale watoto wangu. Sasa dawa ya kuwaponya hao watoto wake ni wajitandike wenyewe kwa kutafuta kitu cha kutandika, cha kuchinja, ili wao wasichinjwe. Walipochinja wale mbuzi wakaweka kwenye miimo ya malango yao. Kwa nini kwenye miimo ya malango? Kitabu cha Kutoka mlango wa 6, Mungu anawaambia Waisraeli, sheria zangu hizi zishikeni, ziandikeni kwenye miimo ya malango yenu na kwenye malango yenu, wageni wanapoingia na kutoka wayaone. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, nimesahau ni ngapi, anasema Karibisha miungu migeni, kukawa na vita malangoni. Kwa malango huwa yanabeba nguvu za miungu. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji atakwambia chimbia hapa. Wapi? Hapo kwenye mlango. Na Mungu anasema andika hapa sheria zangu. Na watu ni malango. Kuna mzaliwa wa kwanza ni lango. Kuna watu ambao ni msaada kwenye familia ni lango. Sasa mauti inapita kwenye malango. Yule malaika alikuwa anaingia kwenye nyumba za Wamisri kwa kupita malangoni. Lango ambalo lilishatanguliza kafara, hakukuwa na sababu ya mtu kufa. Haleluya. Hiyo ndio tafsiri ya Pasaka, wakaambiwa ishikeni. Kwa hiyo kila mwaka walitoka maeneo yote wanayoishi kwenda Yerusalemu na mbuzi na ng'ombe na nini kwenda kumchinjia Bwana kafara. Kwa hiyo Pasaka ni siku nzuri ya kwenda kuhesabiwa kuliko Krismasi. Waenda kusema na miungu, na wanatakiwa waende na kafara. Wakristo jitahidini Pasaka, toa sadaka. Tumesema muombee watoto, tolea watoto wako sadaka. Sadaka ya uhai wa elimu yao, uhai wao wa ajira, uhai wa nini. Na kama Mungu amekubariki kidogo, Pasaka chinja hata kamtetea. Haleluya. Chinja. Pasaka chinja. Ukiamua unaweza. Hata kikuku kimoja tu katika lile banda lako, kikuku kimoja chinja. Lakini hapa madhabahuni kwa Bwana ulete kitu. Na usisahau anayekuambia hivyo, hata usipoleta utajua mwenyewe. Kwa hivyo issue, unasikia issue, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Mungu anakupa maarifa ili kuisaidia nafsi yako. Haleluya. Ukiweza kupokea maarifa, umepona. Ukidharau na kupuuza, unaangamia kwa kukosa maarifa. Akili yako ikikwambia, mchungaji anapiga kampeni, ni sawa, inaweza ikawa hivyo kwa akili zako, lakini mwisho wa siku hata unapohubiri, hata uhubirie watu maelfu, inawezekana naye takiwa hapo ni mmoja. Sasa nina I wish, ni shauku yangu katika watu wote hapa, wewe uwe mmoja hapo. Tusimame tuombe. Mungu Mwenyezi, wewe si mtu hata ujute, wewe si mwanadamu hata useme uongo. Wafunulie watu wako elewa kile ambacho unataka katika maisha yao na familia zao na kazi zao kipindi hichi cha Pasaka. Mfunulie mtu kuweza kupambanua na kujua nia yako. Mpe mtu neema ya kutambua sauti yako na kuchukua hatua. Na kila atakayechukua hatua ukabadilishe maisha yake. Asante Yesu, maana ukitaka kusaidia unalituma neno. Naomba hili neno lako e Bwana likaponye na kuokoa nafsi, uchumi, mwili na roho, mashamba yetu na kila tunachokifanya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema.